I'm the nurse working in the ANC clinic.
Okay.
Today I have this lovely couple. She's Irene Adhiambo and Emmanuel, who have visited us today for services.
Okay. Irene, habari? Very good. Na huyu muungwana? Emmanuel. Okay. Huyu ni mke wako? Okay. Very good. Naona mmefanya bidii. Si mbaya.
Wanamalizia.
Okay. So mmekuja kuangaliliwa?
Mtoto.
Ndio.
Nimekuja asubuhi na mapema.
Ndio.
Niliambiwa kuna hospitali inafunguliwa na iko sawa. Nikasema acha nikuje kwa sababu niko na shida ya low lying placenta. So nikikuja huku najua nitahudumiwa vizuri na watanimonitor kulingana na mtoto vile ako. So nimekuja nimepata nurses wamenihudumia vizuri, wamenipa maziwa na fruits nimekula. Mimi ni Mluhya, napenda kukula. Na mtoto pia nisipokula ananipiganga mateke sana.
Ako na noma inaonekana.
So nimefurahi sana. Nimefurahi sana vile nilisikia unakuja, nikasema siwezi enda, lazima nikuone.
Acha ningoje huyu muungwana.
Kwa sababu nimetamani muda mrefu sana kukuona, hata nikusalimie tu hivi kwa mkono.
Okay, asante sana.
Yes.
Asante sana.
Nikafurahi sana, nikasema leo lazima nikuone. Nimefurahi, wamenihudumia vizuri, wamenicheck mtoto heartbeat iko sawa, wakanipea dawa za damu, niko sorted kabisa, wakanifanyisha mazoezi kidogo kwa sababu miguu zinafura.
Oh, yes.
Miguu zinafura.
Yes.
Hata nikizitoa zinafura.
Oh.
Yeah.
So wamekuambia vile utashughulika nayo?
Vile nitashughulika.
Fanya exercise.
Yes, exercise, na nikaambiwa kwa sababu najifungua next month nitakuja, na nimefurahi hospitali iko karibu na ni kubwa, najua nitakuwa sorted. Yes.
Okay, unaishi wapi, Adhiambo?
Naishi Mukuru kwa Reuben. Yes.
Okay.
Yeah.
Na leo kuna wajamaa tunawapatia nyumba hapa, sijui kama nyinyi mlibahatika ama bado. Yako bado eh?
Tumebahatika sasa. Lakini iko sawa.
Haya, tutapangana na nyinyi. Unajua kuna application pale, wewe sasa umeapply kwa nini? Boma Yangu.
Hiyo sasa ndio sija apply.
Hapo sasa ndio umeniangusha. Ungekuwa umeapply hapo.
Lakini najua wewe ndio ufunguo. Najua hiyo maneno.
Lakini unajua sio wote watafika kwangu, lazima tuweke iwe balance kila mtu.
Wewe ndio ufunguo.
Sasa wewe hapo kwa nitaeleza jamaa mmoja hapa atakueleza vile ya kuapply. Sawa sawa. Lakini otherwise tumeshukuru sana. Hii hospitali itaserve watu wa hapa na vile vile majirani zetu hao wote.
Kabisa.
Mimi nashukuru county government wameleta madaktari, tumeshajenga hii mjengo. Na wapi, when will the facility here, wapi Hinga atuambie ama ni nani anajua?
Yes, so there is some modification that's being done by the architect. So in another 2 weeks we are going to check it.
Huyu mama anasema one month atakuwa tayari.
Yeah, so in one month you will Atakuwa hapa.
Atakuja pale.
Yes.
Basi na unipatie report kwamba mambo yake ilienda sawa.
So yes, nitakupatia report. Hapa juu ni on the top floor.
Mama amesema anachelewesha, anataka kufanya maneno pale.
Toka tafadhali picha.
Anasema imebaki one month. Na wewe bado unazubaa.
Ni nitakaza
Utakaza bidii.
So 2 weeks, just architectural, yeah.
it is only hapa hivi juu.
Hapa juu.
Yeah, hapa juu tu ni there's you see they just need to fabricate.
Yeah.
So
But we are ready.
Yeah.
So we asked the county to give us what they need.
Yes.
Yeah.
Alafu tuweke ndani.
Tuweke beds alafu.
Tuweke ndani. Yeah, but actually, Governor, ukienda uangalie, it should be operational.
Iko sawa. No, it's just a bit of It's what we call a bit of service
Very big.
Then
design.
Yeah, they can
Huyu mama asikose mahali ya, si ndio? Otherwise, sasa nikuulize, umejua kuna mpango inaitwa Linda Jamii?
Hiyo Hiyo bado SHA tu ndio najua na ndio niko nayo.
Umeregister kwa SHA?
Na iko active.
Iko active?
Yes.
Ukikuja unafanyiwa mambo vizuri na hakuna kulipa.
Eh, kabisa. Sijalipa anything actually, sijalipa anything. Na
Those are hospitals are walking walk out.
Yes.
Nairobi.
Yes.
Walk in, walk out.
Very good.
Nimehudumiwa vizuri sana.
Ndio.
Na nikafurahi na nikapenda na nikashukuru. Na nikasema kwa sababu leo nimekutana na wewe, huyu mtoto akizaliwa, nimeishi kutamani kukusalimia. Hata nilikuwa nimwambia mzee hiyo siku ya Jamhuri niende nikuone, akaniambia kwa sababu unashindanga kufaint, usiende. Usiende. Nikasema leo, nikasema huyu mtoto ni Destiny Connector kwa sababu ameniconnect leo nikakuta, sikujua kabisa.
Ataitwa aje?
Ataitwa Destiny Ruto. Kwa sababu ameniconnect na Destiny wangu, wallahi.
Haya, haya, haya.
Na najua siwezi rudi nyumbani
Utatafutia namba ya huyu mzee na mke wake, alafu tutapangana nao. Otherwise nakutakia heri. Sasa ujue, kulikuwa na mpango zamani hapo ilikuwa inaitwa Linda Mama.
Asante sana.
Lakini sasa tumeimprove.
Okay.
Inaitwa Linda Jamii.
Okay.
Kwa sababu tunataka wewe ukiwa mama, ukionekana tu umepata mimba, basi unaanza kushughulikiwa, unafanyiwa ile prenatal, you know, alafu pia ukijifungua serikali itagharamia.
Okay.
Na vile vile mtoto vile anavyokuwa all the way, huyo mtoto sasa itakuwa ni shughuli yetu kuhakikisha kwamba afya yeye ako nayo.
Okay.
Na pia sio yeye peke yake mtoto, wewe pia na mzee hapa.
Okay.
So ndio tumesema badala ya kulinda mama, tulinde jamii. Mtoto, mama pamoja na mzee. Si namna hiyo? So we have improved pale kwa Linda Mama, ilikuwa ni kiwango cha kulipa ilikuwa shilingi 2,500.
2,500. Yes, sir.
Saa hizi tumefikisha ngapi?
10,600.
10,600. So tumeongeza ile gharama ambayo unaweza kupata ama tumeongeza ile malipo ambayo inaweza kupatikana wakati unashughulika na mambo yako ya kushughulikia afya ya mtoto na pia huyo Destiny huyo na yale mambo mengine yote tutashirikiana. So ningependa kuchukua nafasi hii, Adhiambo, niwaeleze kina mama wengine wengi Kenya.
Yes.
Kuna wale wanaambiwa ati, "Oh, sijui Linda Mama imetolewa." Mimi nataka niwaambie kina mama wote wa taifa letu la Kenya, Linda Mama imepanuliwa, sasa imekuwa Linda Jamii. Ile mapato ulikuwa unapata kwa Linda Mama sasa ni karibu mara mbili tatu ile inapatikana kwa Linda Jamii, kwa sababu tunataka kushughulikia Wakenya wote. Tunaelewana?
Kabisa.
Na vile umesema haujalipishwa kwa hospitali, hivyo ndivyo tumesema kama serikali, mama asilipishwe, mzee asilipishwe, bora umejisajili kwa SHA, hiyo kazi ingine tutang'ang'ana nayo, si ndio? Nataka nimshukuru gavana hapa kwa sababu unajua kuna kaunti zingine bado wanalipisha wananchi na wanajua ya kwamba malipo watalipwa na serikali. So hii malipo yote, hii mambo yote hawa madaktari wanakupatia na nurses, ujue ya kwamba gharama itakuja kwetu kama serikali. Na ndio tumesema tunataka kuchukua nafasi ya kila mtu. Tunaelewana? Naelewana, Adhiambo? Very good.
Hata wale wakifika ambao hawajajisajili, when they come, There then.
Tunawasajili hapa hapa. Yes. Alafu wanaendelea na mambo. Sawa sawa.
Okay.
Nashukuru sana. Congratulations, eh.
Thank you so much.
Bas, ukipata huyu mtoto nitakuja kumuona.
Karibu sana.
Okay, mzee. Asante sana. Haya. Okay, my dear. Asante.
Sana.
Oh my goodness. Sawa, asante sana. Hello.
That's your seat.
How are you? Habari zenu? Hello. How are you, Junior? Habari yako? Very good, very good, very good, very good, very good. Habari ndugu? Very good. Hi. How are you? Very good. Habari?
Welcome.
Mukuru.
Yeah.
Okay, naona mko na
Yes, I have a patient here by the name John.
John. Habari, John? Unasikiaje? Mwili haiko sawa? Okay. Umeshughulikiwa? Okay.
So he had an injury previously. He had been given a first tetanus toxoid.
Okay.
Today he was coming for the second one.
Okay.
Yeah.
You know that that is important, eh? Hata kama umekuwa sawa, lakini lazima uchukue the second nini.
Actually, I have told him he's supposed to take 5 doses.
Yes.
Then the other one will come after 6 months. Then from there he'll be coming yearly until now he gets a full.
Ndio usipate matatizo.
Yes.
Nasikia amepata immunity ya kutosha.